Jamani, mimi Salhat, kwani nimeumbwa kwa ajili ya kuteseka? Kwa nini nafanyiwa vitendo vya kikatili namna hii? Baba mkwe amenifanyia vitendo vya kikatili sana, hajanionea hata huruma. Amenitoa usichana wangu, amenifanyia unyama, hana hata ile roho ya huruma, ameniumiza sana. Nitafanyaje mimi? Nitafanyaje mimi katika hili jumba la watu? Kila kitu kimevurugika sasa, mashuka yote yamejaa damu. Mume wangu akirudi itakuwaje? Nitamweleza nini? Mbona mwili wangu ulivyokuwa umekuwa kama nimetoka kufuliwa kwenye mashini ya nguo. Nimevimba vimba kila kona. Nilipokuwa najitahidi kujinasua lakini imeshindikana. Ee Mwenyezi Mungu. Nimejaribu kupiga kelele lakini hakuna mtu aliyekuja kunisaidia. Kwani mama mkwe yuko wapi? Mbona hayupo katika hii nyumba? Hata mlinzi ina maana naye hakunisikia. Mbona hii nyumba imejaa watu wakatili sana? Mlinzi hata angekuja kunisaidia, angeninasua katika kubakwa kwangu mimi. Yaani hata sielewi hii nyumba ni nyumba ya namna gani. Sielewi kabisa. Yaani babangu, kweli umeniozesha katika hii familia? Napitia mateso namna hii. Ni kwa nini baba? Baba, umenitenda ubaya babangu. Laiti ungejua mambo ninayopitia sasa hivi. Laiti ungefahamu hilo kabla. Usingekubali nikaolewa katika hii familia. Ona ninayopitia sasa. Mume wangu simuoni. Sijui hata yuko wapi. Sio kawaida yake kutokurudi mpaka muda huu.
Binti, leo umenifurahisha sana. Nakupongeza kwa sababu ulinitunzia usichana wako. Hiyo ndo zawadi ambayo nilikuwa naisubiria. Sasa shika hizi dawa hapa za maumivu, utumie uweze kujisikia vizuri. Maana leo hii tunalala wote katika hii nyumba, mimi na wewe tu peke yetu. Kwa hivyo usiku tutakuwa wote mimi na wewe tena. Unanielewa binti? Alafu baadaye nitakuletea zawadi. Hii zawadi nitakupa kwa sababu ni kweli uliutunza usichana. Babako ametuozesha mtu ambaye alikuwa na zawadi ambayo nilikuwa naisubiria. Hivyo jitahidi uweze kunywa hizo dawa mapema ili ujisikie vizuri. Tutakuwa wote, umesikia eh?
Yaani baba mkwe, wewe ni mnyama, tena mnyama kabisa wa kutupwa. Unawezaje kunifanyia ukatili huu? Mimi nitamweleza nini mume wangu? Nitamweleza nini? Hujanionea hata huruma. Umejali tu furaha yako. Hebu ona sasa ni hali gani nilionayo sasa. Nione sasa. Sijawahi kuona mtu mwenye roho mbaya, mwenye roho ngumu ya ukatili kama wewe. Najuta. Najuta kuolewa katika hii familia. Nitamweleza nini mume wangu?
Ah, binti, unafurahisha sana. Hivi mpaka muda huu bado hujatambua? Hujatambua bado kitu gani kinaendelea? Akili yako haiwazi vizuri. Sasa sikiliza nikwambie na unielewe. Kuanzia leo wewe ndo mke wangu mdogo. Mimi nina wake wawili humu ndani, mke wangu mkubwa ambaye ni mama mkwe wako, na wewe ni mke mdogo kwangu. Rashidi sio mume wako. Kaa ukijua hilo, Rashidi sio mume wako. Mimi ndio mume wako. Kuanzia leo naomba uweze kulitambua hilo. Sijui umenielewa ama nikuelezee kwa kilugha cha kwenu, cha kule kijijini, labda ndio utanielewa zaidi. Kuanzia leo wewe ni mke mdogo, mke wangu mdogo. Kwa hivyo mimi katika hii nyumba nina mke wangu mkubwa pamoja na wewe, wewe ndio mke mdogo. Kaa ukilitambua hilo. Na usiku lazima nije na nilitaka nije pia na usiku, lakini leo usiku nimeamua kukuacha. Kwa hivyo nitakuja tena kesho. Sawa binti? Kwa hivyo kunywa hizo dawa zako, ulale vizuri, sawa eh? Tutaonana kesho.
Natamani nitoroke katika hii nyumba, niende popote pale, hata nikalale tu huko barabarani, sehemu ambayo hawataniona, alafu niweze kutafuta namna nirudi kijijini kwetu. Haya sio maisha niliyowafuata katika hii familia.
Mimi sijaolewa na huyu mzee. Huyu mzee aliyejizeekea. Nimeolewa na Rashidi mimi. Kwa nini huyu mzee ananifanyia hivi? Ina maana babangu ameniozesha kwa huyu mzee mimi bila kufahamu. Amekula pesa kwa ajili ya mimi kuolewa na huyu mzee kweli? Ee Mungu, kwa nini mimi napitia haya mambo lakini? Nimebakwa mimi. Naumia sana. Niliota ndoto ya kubakwa. Na kweli ndoto ya kubakwa imetokea. Imetokea kweli katika uhalisia. Ina maana hata mpenzi wangu Shaibu atakuja kutokea katika maisha yangu. Mbona sielewi? Haya ni mateso ambayo mimi nayapitia.
Hivi mume wangu, unajua ni mwezi sasa na kitu. Sijasikia sauti ya mwanangu Salhat, wala simu yoyote kutoka kwake, wala sijamtia machoni. Hivi wana hali nzuri kweli? Isije kawa na matatizo, wamekaa kimya sana. Mke wangu, hebu punguza presha bwana. Watoto ndo kwanza wameoana, bado wanakula fungate lao. Wewe unadhani wanaanzaje kuhangaika na sisi wakati ndo kwanza ndoa yao changa? Tulia, wala usiwe na wasiwasi. Sasa hivi wanafurahia ndoa yao, ni mwanzoni kabisa wa ndoa yao, wacha waenjoy bwana. Watakuwa wako sawa, wala hata usipate na shida yoyote. Waache watulie, watakuja tu kukuona. Mbona huko wanakoishi sio mbali? Baada ya muda kidogo tu watarudi, wala usiwe na shaka kabisa. Mi nadhani wako tu sahihi. Alafu kitu kingine ni kwamba mwanangu ameolewa katika familia nzuri sana, tena familia ya kitajiri. Kwa hivyo hawana shida. Kuhusu mambo ya shida atasikia tu kwa jirani. We tulia tu mwanangu, watakuja mke wangu, usijali. Lakini mume wangu, ile familia kweli uliichunguza vizuri ama ni tamaa zako tu zilikufanya hata usiichunguze ukaijua vizuri? Maana isije ikawa sio familia nzuri ujue. Hivyo nadhani kwamba mimi naweza kumpeleka mwanangu Salhat katika tanuru la moto? Mimi sifanyi mambo kwa kubahatisha. Hebu muone dada yake Mariam. Amenawiri sana, katulia, roho yake imekaa sehemu ambayo inastahili baada ya kumpa kile ambacho ni bora kwake. Kwa hivyo hata kwa Salhat ni hivyo hivyo. Hakuna shida, mimi sibahatishi bahatishi mke wangu. Katulia wapi? Hakuna lolote. Wewe si ni kazi yako kuwalazimisha tu watoto kwa sababu hakuna mtetezi. Na mimi nimekuwa mnyonge. Mimi sidhani kama kuna mtu ametulia au alienda sehemu alikoenda kwa nafsi yake imeruhusu. Ni vile tu uliwalazimisha. Sasa mimi baba yao, mimi sina kitu chochote cha kuwaridhisha. Mimi sijasoma. Wewe unadhani ningewafanya nini? Unadhani nisingewatafutia matajiri wakaolewa nao, wangeishi maisha gani? Baadaye na sisi tukifa, wangeishi maisha gani? Mimi sijasoma. Wewe pia mke wangu hujasoma. Sasa unadhani mimi ningehangaika na hizi nyavu kushona nyavu ili niwape maisha mazuri? Nisingeweza, ndio maana nikawatafutia maisha mazuri ili hata sisi baadaye tukifa watakuwa bado wanaishi kwenye maisha mazuri. Sasa usingewaozesha, ungewasomesha hata wapate elimu kidogo tu kichwani. Ingekuja kuwasaidia hapo baadaye hata sisi tukiwa hatupo duniani. Sasa unadhani ungepungukiwa na nini? Wewe unadhani maisha ya utajiri yanaweza kaa ya utajiri siku zote? Maisha yanapanda na kushuka. Siku au waume zao wakifilisika, wewe unadhani wale watoto wataishi maisha gani? Sina wenyewe watanyanyasika. Lakini wangekuwa na elimu ingewasaidia wakajiendeleza wenyewe, wakajisaidia maisha yao. Unanilaumu tu bure Mama Salhat. Sasa mimi ningewasomesha na pesa zipi? Mimi sina pesa. Au ulitaka pesa za uvuvi zile za kuvizia visamaki kule baharini ndo niwasomeshe nazo? Hali yenyewe ya kula kwetu tu ni shida. Wewe unadhani mimi pesa natoa wapi? Mke mwema ni yule mke anayekaa ndani na kumhudumia mumewe kila siku, sio kila siku kutoka barabarani eti unaenda kazini. Huyo sio mke mwema. Achana na hayo mawazo kabisa. Yaani maisha yakiwabadilikia hao waume zao, wale watoto wataishi maisha magumu sana, kwa sababu hawana wakijuacho, hawana elimu yoyote, watateseka tu kama mimi hapa.
Mume wangu, mbona umetoa macho namna hiyo? Kwani kuna nini? Hiyo message ya msiba ama? Hamna mke wangu, hizi ni message tu za mitandao ya simu hii. Wanatumatuma tu matangazo yao ya sijui umeshinda sijui kitu gani, mara sijui tuma neno fulani, utapata sijui milioni ngapi, ndo zimenishangaza tu. Yaani kazi yao kutupa tu matangazo ya promotion, utadhani kweli hizo pesa watatupea. Na ndo maana nimeshutuka mke wangu, hakuna kitu. Ah, hakuna shida. Angalia na matapeli huko, usije ukajaribu kutuma hayo maneno. Utashangaa unatapeliwa pesa. Kuwa makini mume wangu. Mimi siwezi kufanya hivyo mke wangu. Mimi nilivyo mchungu na pesa yangu, nikaitume tu ovyo ovyo, haiwezekani. Sasa mke wangu sikiliza, mimi natoka mara moja. Kuna watu naenda kuonana nao hapo kijiweni. Baadaye kidogo. Mume wangu naye simuelewi elewi. Yaani imeingia tu hiyo message, kaaga mara moja tu anatoka. Sijui ikawa ni message zake za wanawake wanaomsumbua huko. Na ndio maana ameaga haraka haraka anatoka. Ananidanganya ni message za mitandao. Hivi anajua mimi simfahamu tabia zake. Hebu ngoja nisome hii message vizuri, maana nilipaniki kidogo nilikiwa na mke wangu pale. Ngoja nirudie tena. Salio lako ni shilingi milioni 1. Umepokea kiasi cha shilingi milioni 1 kutoka kwa Ali Hamadi. Ali huyu huyu Hamadi. Ali Hamadi si ndio babake Rashidi huyu? We, siamini. Kwa hii pesa milioni 1 ndo kanitumia mimi. Asante Mwenyezi Mungu. Alijuaje kwamba mimi niko hali mbaya? Jamani. Ngoja nikampigie simu sasa hivi nimshukuru. Hii ndio raha ya kuzaa watoto wa kike sasa. Ona sasa matunda nimeshaanza kuyaona mapema. Da, hii ni pesa kubwa sana kwangu jamani. Asante Mungu.
Hatimaye kumekuchwa jamani. Siamini kama kumekucha mapema hivyo, hata sijui nimelala vipi. Japo maumivu bado nayasikia. Kutembea kwenyewe natembea kama mtoto mdogo. Mume wangu mpaka sasa hivi hajarudi. Kweli hii ni haki? Hii ni ndoa kweli? Hii ni ndoa ya namna gani nilofungishwa mimi? Yaani hata sielewi. Nimechoka jamani, nimechoka. Mume wangu, umerudi? Umerudi saa ngapi?
Mwanamke mpumbavu, sijapata hata kuona katika maisha yangu. Najuta kwa nini hata nilikuoa. Muone vile, kwa kujifanya mpole, kumbe mjinga na mpuuzi. Hakuna kama wewe, yaani hakuna.
Mume wangu, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi?
Hujui ulichokifanya wewe mwehu, au unajiaktia tu hapa?